Namna gani anapaswa kuheshimu muda, na hii ni taswira halisi kuonesha kwamba anatoka kwenye utawala wa namna gani ambao haheshimu muda wa watu na haheshimu mipangilio ya watu. Lakini hatuna budi kumsamehe na kuendelea kumfundisha nini anapaswa kufanya tunapokuwa tumekubaliana kwenye swala la muda. Awali ya yote niwapongeze na niwashukuru wale wote ambao mmekuja kuhudhuria kwenye mkutano wetu huu wa siku ya leo, ambapo hili ni tukio la kihistoria, ama mkutano huu tunaofanya hapa ni mkutano wa kihistoria ambao haujawahi kufanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania. Leo kwa mara ya kwanza tunafanya aina hii ya mkutano na tunakwenda kufanya jambo hili kwa mara ya kwanza, na tunaamini litakuwa na mapokeo makubwa kweli kweli kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mbele yenu tupo watu kutoka vilabu mbalimbali. Tuko sisi wakubwa wa Tanzania, Simba Sports Club, lakini vile vile tuko na wenzetu hawa mnaowaona upande wetu wa kulia, lakini shughuli yoyote haikosi mpambe. Tuko na wapambe wa shughuli hii ambao ni ndugu zetu kutoka Azam FC.
Sasa simpige makofi wewe. Sasa umepewa hiyo nafasi ushukuru. Singida kapewa. Wewe umepewa baada ya kushukuru unasikitika.
Wapambe Azam.
Sasa
Vumilia hiyo, hutaki toka. Kwa hiyo tuko na mpambe hapa Azam FC kwa ajili ya kuja kushuhudia kile ambacho kinafanyika hapa kileo. Na hao ndio mashabiki wa hiyo timu kwa idadi yao wote. Tunaposema mashabiki wa Azam FC ndo hao wawili unaowaona hapo.
Mashabiki wa Azam FC tuko wengi, ila hatujapata nafasi ya kukaa huko. Wengine wako nje, hatujapewa nafasi, haki za binadamu hazijazingatiwa, human rights hazijafuatwa.
Hazijazingatiwa. Yaani ukitumia neno la hao unakosea, ndio maana sisi tumekaa chini. Binafsi napenda sana kuwa mweledi. Nimetulia, ila usiseme hao ndio mashabiki, unaidogosha timu yetu kitu ambacho sio kweli.
Na kiuhalisia na kiuhalisia hawa bwana wanafukuzia ajira viwandani, ndio maana
Yule bwana unajua anaweza akapiga akapigana yule. Hii kashanuna.
ndio
Yanga oye! Simba oye! Azam oye!
Timu yenye kauli mbiu Tanzania. Hii oye oye chama cha siasa.
maana hawa mabwana wamejiattach na hii timu kwa sababu wanajua
Basi ndugu yangu.
imetosha.
Imetosha.
Imetosha, atawang'oa meno.
Sisi tunalangwa sisi.
kwa hiyo ni ndugu zetu tuko nao, na sisi tunawaombea wafanikishe malengo yao yakiwa ndani.
Ya kiwandani.
Akishatoboa hapo shabiki msomi
Bosi mchezaji ana suti 15 zina mguu mmoja.
bosi mchezaji na mguu mmoja,
Kazi kiwandani akikosa dhambi kubwa.
akishafanikisha akisha
Wewe mwili wako usikufanye unani.
Usifanye mchezo.
Nakwambia huu mwili wako usikudanganye wewe.
Mwache
Nimeshapiga watu kama hivyo watu 8.
tulia.
Watu 8 kwenye media hii.
Kwa hiyo bana, karibuni sana ndugu zetu wa Azam FC. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tuko hapa kutangaza mechi ya kiushindani baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, mechi ambayo itachezwa siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 12, kwa maana ya siku ya Jumapili, katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC, kuanzia saa 10 kamili jioni. Kwa kipindi hiki ambapo vilabu vyetu vipo kwenye mapumziko na baadhi ya wachezaji wetu wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, tukasema pasipite hivi hivi na watu wasikae hivi hivi, hebu wacha tuandae jambo la kihistoria la kuwakutanisha kwa pamoja mashabiki wa timu hizi mbili kwa ajili ya kucheza mechi hii ya kirafiki. Kwanza wafurahi, lakini kuendelea kuishi kwenye ile misingi ya pamoja, misingi ya Utanzania, misingi ya upendo. Kumekuwa kuna maneno mengi, kumekuwa kuna vita nyingi kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kumekuwa kuna misogoano ya kutosha. Sasa ipo wakati wanafikiri watu kwamba watu hawa ni watu ambao wana uadui, watu hawa ni watu ambao kila mmoja na hamsini zake. Sasa mechi hii ni lengo kwenda kuonesha watu kwamba pamoja na yote tunayozungumza kwa ajili ya kuzogoana, lakini bado sisi ni watu wa moja ambao tunaweza tukakaa na kushirikiana na kufanya jambo kwa pamoja. Na hii haishii tu kuwa mechi, hii inakuwa ni festival ya mashabiki wa Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo wenyewe itakuwa ni siku ya burudani siku nzima katika uwanja ule wa KMC. Kutakuwa kuna burudani za mziki na tunafanya mipango hapa tupate wasanii kwa ajili ya kuja kutuburudisha siku hiyo, yaani wana Simba pamoja na wana Yanga wafurahie kwa pamoja tunu hii ya sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili kubwa. Lakini yote yatafanyika, tutakwenda kumalizia ama tutakwenda kumaliza ubishi kiwanjani pale kwa kucheza mechi ya kiushindani. Tunasema mechi ya kiushindani kwa sababu kiuhalisia kwenye mpira sisi hatuna urafiki. Sisi kila mechi kwetu ni mechi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hii tunaiita mechi ya kiushindani kwa sababu kwanza lazima mtu apasuke, kwa maana mtu afungwe, na mshindi lazima apate zawadi, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa vikosi vya timu zote mbili vitaingia kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo kuelekea katika siku yetu ya tarehe 21. Na kila upande unapaswa kuitazama mechi hii kama mechi nyingine muhimu katika maisha yao. Pamoja ni kwamba ni mashabiki ndio wanashiriki mchezo huo, lakini unabeba hadhi ya taasisi husika. Na kwa sisi Simba Sports Club, au kabla sisi Simba Sports Club, jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 21 lina baraka za mamlaka zote, kwa maana baraka ya serikali, baraka ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, baraka ya vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga, viongozi wake wote wamebariki jambo hili. Kwa hiyo sio jambo la kawaida hata kidogo, ni jambo ambalo linabeba taswira ya klabu husika. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya kuanzia sasa, kaka unaangalia picha za mademu kwenye mkutano mkuu.
Samehe bwana.
Nimsamehe. Haya, huyo katua kapiga mlio haya. Kwa hiyo kapiga mlio.
Kafanyaje?
Msamehe, msamehe, tuendelee.
Msamehe vijana. Kwa hiyo
Ah, wewe upo. Nikajua yuko polisi la huyu.
Siwezi kwenda bwana.
Ah, sawa.
Hapo kuna kitu tumekisahau hatujaomba.
kaenda kufanya nini polisi?
Ah, maana hata unapotangaza mechi hapa nilikuwa na wasiwasi mtakuwepo.
Nani?
Hii kasi yenu ya Central cha ng'ombe. Central cha ng'ombe. Watu kafika Jumapili tuko wenyewe tu pale. Kwa hiyo ulisisitiza ili pia kwamba wiki hii iwe wiki ya amani.
Centros unaenda tu unatoka.
Ah, sawa.
Kwa zamana.
Haiathiri.
Zamana.
Unaweza ukaenda asubuhi
Kumbe Mchome mshamfukuza kweli.
jioni akaja kwenye mechi.
Halo, Agi.
Ndio yupo ndani.
Ashatoka.
Ashatoka.
Nani mwingine?
Dr. Mo yupo hapa? Hayupo, naye yupo Central. Katoka juzi.
Ameenda kufuatilia nani machimbo yake ya madini.
GB hayupo hapa.
Yupo.
Yupo hapa?
Unataka kumuona?
Au mshachukuliwa nje hapo?
Yupo.
Ah, jua ashacha ukotwa nje.
Hapana.
Bibi anaimarisha ulinzi huyo. Bibi anaimarisha ulinzi.
Ah, sawa. Kwa hili muhimu sana ulisisitize.
Usiogope. Anaweza kaenda asubuhi, mchana akaja kwenye mechi.
Na tukawapasua pia.
Kutupasua ndio mwezi. Ah, kutupasua eh? Sawa.
Watakushtukia mapema.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa heshima na taadhima tunawaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ambalo tunaamini lina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, lakini ni sehemu ya kuwaburudisha Watanzania na ni sehemu ya kukuza utamaduni wa Tanzania ya kuishi kwa upendo pamoja na amani. Kwa upande wetu Simba Sports Club, rasmi baada ya mkutano huu tutaanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu, na kimsingi sisi tuna hasira sana na hawa mabwana, tunawataka kweli kweli, tuna shauku nao kwa sababu wanaongea sana, wanangenga sana. Sasa tunataka kukata kilimilimi, tunataka kamdomo, tunataka tuwapelekee moto ili heshima irudi kwenye mkondo wake. Na hiyo kazi sisi tunaiweza, hiyo kazi sisi tunaimudu kwa 100%. Maandalizi yanaanza, Maguna imeingia eh? Na hiyo kazi tunaanza rasmi hivi sasa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tutakwenda kupata matokeo mazuri. Ambia vijana wako
Wamelala hapa hapa.
Shamba. Ndio mimi nikwambia hii press tungefanya hata Mbagala, watu wako watatudhalilisha. Asa wewe Serena, mtu wa na mikate. Serena.
Godi, onyesha mikate juu kwanza kidogo. Toa mikate juu, mpe mikate yake huyo. Mpe
Na huu na wewe.
Maana tusione tunamsingizia.
Na huu ndio maana Mbagala watakupiga.
Kwa nini?
Kwa Mbagala kuna washamba wa Azam.
Na wale ni chamazi kaka.
Sio Mbagala hiyo.
Lakini hapo Azam umeingia ingiaje?
Si ushukuru tunakutaja kaka. Tukikusahau naye atakukumbuka.
Kwa nini unataja katika mazingira ya kutaja
Kuna Azam TV?
Sasa utajulikana vipi?
Ndugu zanguni,
Wewe uone unakuwa maarufu.
Wakati Simba inaanza ulikuwepo jibi. Simba inaanza ulikuwepo nyote si vile vile. Yaani
Jibi mpe jezi yake huyu nyekundu akae hapa, huyo apewe ngogwe akakae kule. Wewe una jezi ya ngogwe hapo?
Tulia bwana. Tulia bwana. Mimi ndo mtu usalama hapa. Hebu tulia.
Tunawasaidia hawataki.
Mwenezi, usio na wasiwasi kaka.
Kazi anapata.
Namna ambavyo unaipambania Azam utapata kazi kule Vikindu kwenye kiwanda cha juisi.
Na mwili wake huyu sio juisi. Unga.
Ah, unga. Au Bagamoyo kiwanda cha sukari.
Wanaopambania Azamu wanataka kazi, ila nyinyi mpambanie timu zenu. Yaani nyinyi kama mlizoea unyonge kwenye Azamu,
Azamu ina miaka 9.
Na tunamtambia wewe, subiri zamu yako. Nakwambia ugonjwa ushaingia kwenye ndoa. Ugonjwa umeshaingia kwenye ndoa. Na kama mke ataumwa.
Unifunga naacha kabisa hata Mbarali unifunge hapa.
Hatujawahi kukufunga sisi.
Thubutu.
Hatujawahi.
Basi
Utulivu, utulivu.
Mfunge,
Wemba
Ananiruhusu bwana. Iko hivi, timu ya kwanza kupigana uwanjani kwenye nchi ya Tanzania, timu ya kwanza kurusha ngumi. Stefani Mwasika alikuwa anaitwa mchungaji.
Lakini alirusha ngumi kwenye uwanja wa mpira. Kipe Herman Cheche vitu vyake.
Wakati huo yeye yuko
Tunamuuliza yeye akiwa timu gani?
Wote wa timu gani kipindi?
Alikuwa timu gani? Salamu, muulize alikuwa timu gani?
Hawa kweli wapambe.
Wakati huo alikuwa anachekelea huku.
Kwa hiyo bana, ndugu zanguni,
Kasimama tena, kasimama tena.
Ushaangalia ile movie ya Kihindi, kuna mtu anaitwa Kuna mtu anaitwa
bwana wakfu kasimama. Hawa wakfu
Huyo mwe naye makini.
Sadun man of the match.
Sawa.
Ushaangalia ile movie ya Kihindi, kuna mtu anaitwa John Liver.
Nafahamu ubora wa
Tunazungumzia mechi ya mashabiki.
Mbona akimbia?
Au basi kwa kufanya labda
Huwezi kumpiga Doto Kulwa, mimi nikakubali.
Tafuteni wenzenu 11 na nyinyi mcheze mechi siku hiyo.
Na hao kwenye tunawaruhusu pia na viongozi kama
11 weka na zaka.
Ikifika 11 waende timu.
Ikitimia 11 mashabiki
Mara ya mwisho mechi ya mashabiki baina ya Azam FC dhidi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club tulifanya TTC Lounge Bar. Azam FC tulishinda kutoka na mbuzi.
Ulicheza na nani? Subiri hapo hapo.
Nimecheza na Simba Sports Club nikakimbia. Imecheza katika mfumo wa ligi.
Wacheze na Mzalamu.
Bana, ngoja tumalize.
Ulicheza na timu gani? Wewe uliondoka na mbuzi kweli. Ulicheza na nani? Mechi zilichezwa mbili.
Azam alikuwa anabeba
Yeye kapewa bure.
Basi wewe tulia kidogo.
Tulivu.
Bwana
Tulivu, tulivu. Oya, oya. Nani? Msikia, tulivu, tulivu.
Mzalamu huyo kumwache bwana.
Tulia, mwache, mwache, mwache.
Ah, jamani tumalizie.
Ah, tunaendelea.
Kweli mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali. Ndugu zanguni, waandishi wa habari, tunaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ili liweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini timu zote mbili, kwa maana ya timu ya Simba Sports pamoja na timu ya Yanga, tufanye maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa mashabiki ambao watakuja. Lakini nitoe wito wangu na ombi langu kwa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na Yanga, tarehe 21 tunawaomba sana siku hiyo kuja kwa wingi katika uwanja wa KMC. Haitakuwa na maana yoyote, haitakuwa na tija yoyote. Tumeandaa jambo hili kwa ukubwa wake, alafu kukawa kuna mashabiki wachache kama vile anacheza Azam FC na Namungo. Tunataka siku hiyo uwanja wa KMC ujae, kwa sababu mashabiki wa timu kubwa wanacheza siku hiyo. Mashabiki wa Simba na Yanga tunacheza siku hiyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujaza uwanja wa KMC. Katika matawi yetu tuhimizane, na mimi nitachukua jukumu hilo la kuzungumza na viongozi wa matawi ya Dar es Salaam kuja uwanjani siku hiyo, kuwahimiza wanachama na mashabiki wao kuja uwanjani siku hiyo. Na jambo moja la kusisitiza ni kwamba hii sio mechi ya watu fulani. Isije umekaa hapa ukaona kwa kuwa yuko Mzaramu, kwa kuwa yuko Godi, basi na wewe Godi una baba mpaka kujiita Godi Yanga. Ndio babako wewe.
Agi Simba. Agi Simba.
Jela
Iko jela? Mzalamu wa Simba.
GB 64.
Mchungaji wa Simba.
Mzee wa saluti. Sijui umeelewa bana.
Mchungaji
Sema mchungaji.
Agi Danieli. Uchebe wa Yanga. Ndio nini sasa?
Sisi tuna mjumbe wa kamati tendaji anaitwa Yanga Makala. Jina kamili.
Sisi sio
Ukisikia Godi Yanga ni jina.
Hata mwembe unaitwa mwembe Yanga. Unashangaa nini?
Sasa sisi tuna mtaa unaitwa Msimbazi. Sasa
Yanga ulikwepi?
Hata wewe kijana wako akizaliwa anaitwa Yanga.
Kwenye jezi zenu kuna Y.
Meja ya Yanga.
Ah, huyu ana kitu.
Angalia hapo kwenye jezi
yako. Jezi yako ipo wai. Yanga inaanza.
Yanga bwana.
Sio jezi tu. Kwenye timu yao pia kuna jasusi wetu. Tumeelea.
Mpo kila sehemu. Kwa hiyo
Tauelezea hapa juu.
Jambo la msingi tunawaomba wanachama wote na mashabiki wote wa timu za Simba na Yanga kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Sio jambo la watu maalum. Isijekawa umemuona Godi Yanga yuko hapa ukasema hilo ni jambo la kina Godi Yanga peke yao, au hilo ni jambo la kina Uchebe peke yao, hilo ni jambo sijui la kina Kizenga peke yao. Hili ni jambo letu sote. Hili ni jambo la mashabiki wote wa Simba. Lakini kila jambo lazima liwe na sehemu yake ya kuanzia. Limeanzia hapa, linaelekea kwa mashabiki wote. Ni jambo letu sote, na sisi tutawatembelea na kuzungumza na watu wote kwa ajili ya kuomba msaada wao wa kuja uwanjani siku hiyo. Lakini sio tu hivyo, msaada wa kimawazo, namna gani tunaweza tukapata ushindi katika mchezo huo siku hiyo.
Ushindi lazima. Ushindi lazima. Ushindi sio ombi.
Dada, unaruhusu twende huko unakotaka?
Twendeni. Twendeni.
Au kwamba nyinyi ndio mabingwa.
Mzee wa Utopolo simuone. Wa Utopolo.
Ashamsafirisha. Tayari kaenda kuanza kazi.
Au mmemfukuza? Eti mzee wa Utopolo bwana.
Kama mchome tu.
Usibague watu.
Kama mchome tu.
Eh?
Kama mchome tu.
Mmemfukuza mzee wa Utopolo.
Kama mchome tu.
Kama mchome tu.
Amesafiri.
Kama mchome tu.
Kama mchome.
Kama mchome.
Eh. Mmemfunga. Ah, Dosa wampendi.
Dosa yule pale.
Dosa wampendi.
Dosa yupo hapo?
Dosa yupo hapo. Dosa yupo.
Dosa yupo hapo?
Huyo hapo.
Sasa amekuja kama hana dini bwana. Dosa. Njoo kwenye familia yako ndugu yangu. Njoo tu. Njoo tu ndugu yangu kwenye familia yako.
Wamemkuta anakula mandi pale hawajamsalimia.
Ah, hajamsalimia.
Godi Yanga
Anaishi kama mtoto wa kambo. Njoo tu ndugu yangu.
Pale Magomeni pale.
Mnamkataa.
Awe mwache tu aje bwana. Ah, simama hapo Dosa.
Chome leo mahakamani. Kaenda mahakamani.
Anawezekana ana kesi zake za unani huko. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba pamoja na wana Yanga, hili ni jambo letu sote na tunatakiwa kulifanya kwa ukamilifu na ubora wake wa hali ya juu. Na ukamilifu wa hili jambo ni mashabiki kuja wengi siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa ndio ambao tumebeba haya maono. Hatuna budi ya kuwahimiza na kuwaomba wenzetu waje watupe support uwanjani siku hiyo. Sio kuwatambua. Yaani wewe kuwa hapa usijione wewe ni special alafu kamnanga mwenzio. Yaani wewe kuwa hapa uwe ni sehemu ya kichocheo ya kuwavutia na wengine kuja uwanjani kuja kufurahia. Tunakwenda kufurahia tu, hakuna kingine cha ziada. Tunakwenda kufurahia, tunakwenda kufurahia sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili, moja kubwa na nyingine hiyo. Tunakwenda kufurahia sisi kuwa sehemu ya mafanikio ya mpira wa miguu Tanzania. Siku ya mechi yenyewe, au tusifike huko, tutaka utaratibu tuelezee kabisa.
Uelezee tu kabisa.
Tuelezee kabisa, eh? Tutakuwa na kambi kuanzia hii leo mpaka siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 timu zote mbili zitatokea kambini kwao hotelini, na tumechukua kambi katika hoteli ambazo ziko Sinza ambako ni karibu na uwanja.
Hapo zungumzia timu yako tu. Tutazungumzia ya kwetu wewe.
Mimi si mratibu wa hili jambo, mimi ni president.
Kambi Sinza. Sinza.
Au mmehama?
Sisi zungumzia timu yako kaka.
Basi
Tulipofika hapa zungumzia timu yako.
Tusizungumzie mipango ya mechi.
Hapo sasa
Ila tukiwakuta Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Habari nyingine.
Hatuwezi kukaa Sinza sisi.
Hamwezi kukaa Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Sawa. Na mimi najua kwa nini unataka kukaa Sinza.
Haya sasa hayahusiki na hii press.
Yanahusika.
Hayahusiki.
Kwa sababu hoteli nyingi zinakujua. Sinza.